Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua gumzo kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuleta kejeli bana kwa wasanii wenzie, huku akimtagi bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Alikiba kwamba wanamiliki magari ambayo ya thamani ya pesa ndogo sana, ambayo pesa hiyo yeye ndiyo amemnunulia baby mama wake Zuchu, huku yeye akiwa anatamba na gari la kifahari zaidi yenye thamani ya shilingi bilioni 1 point something inayojulikana kwa jina la Rolls Royce. Ni kitu ambacho for sure kimetrend sana siku ya jana baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kupost hiyo video clip akiwa na baby mama wake Zuchu wakitamba bwana kwa utajiri ambao walikuwa nao. Ni kitu ambacho for sure kilimake headline sana sana kwa mitandao ya kijamii siku ya jana. Sasa basi tuliona jana hiyo hiyo bwana mkubwa Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliacha caption ambayo ilionyesha kama vile ana mdisi bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya kauli ambayo alizungumza kwa mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba kitu ambacho naomba we Mwambino ni kwamba heshimu sana watu especially wanaume wenzio, kwa sababu mali na pesa zako ambazo ulizokuwa nazo hautakufa nazo na zenyewe hazitakuzika, bali wanaume wenzio ndio watakaobeba jeneza lako kwenda kukuzika. Kwa hiyo kwa kauli ambayo unaizungumza sio kauli nzuri hata siku moja, na wala sio kauli ya kiungwana kwa wewe superstar. Kitu ambacho tunaomba ni kuchunga kauli zako, hata kama una mali, hata kama una utajiri ni wa kwako, wala usipende kuwahusisha wengine juu ya mali zako. Mbona wao hawakuhusishi wewe? Wamekuwa wanaishi maisha yao, kwa nini wewe unakuwa unawahusisha wenzio katika swala zima la kuwaona kama vile hawana pesa, hawana chochote kile kwa upande wako? Ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Na kitu ambacho ningependa kukwambia kwamba bora wao wana magari ambao wamenunua wao wenyewe. Je, wewe tukianza kuzungumza hicho ambacho kilipelekea kusababisha kuipata hiyo Rolls Royce, tutakutia aibu hapa mjini. Tuna siri zako nyingi ambazo tunazifahamu wewe Mwambino. Kitu ambacho tunaomba ni kuchunga mdomo wako, tengeneza maisha yako na vile vile fanya mambo ambayo wewe utaona sahihi kwa upande wako, na wala usipende kuwazungumzia watu katika maisha yako. Ni kitu ambacho nakupa kama vile elimu vile wewe Mwambino, bado mtoto mdogo sana, jitahidi kuchunga kauli zako. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku kama vile kuwatetea hivi bwana mkubwa Harmonize na Alikiba baada ya Diamondplatnumz kuonesha kama vile wamewakejeli. Sasa basi baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli bwana mkubwa Baba Levo, chawa wa kimataifa wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kitu ambacho amekizungumza ni kitu kikubwa zaidi na ni kitu ambacho kimetrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuonesha kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kama vile kumkosoa hivi bosi wake. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Baba Levo alishawahi kuzungumza kwenye moja interview ambazo alikuwa anafanya, alisema ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz na bibi mama wake Zuchu tokea baba yake na mama yake wafe mwaka 1997, hao ndo amekuwa baba na mama yake kwa sasa hivi, na hata muacha salama mtu yoyote yule ambaye atakawazungumzia vibaya hao, ikiwemo Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu. Sasa bwana mkubwa Mwijaku imekuwa kama vile amejichanganya hivi baada ya kuzungumza kauli kama hiyo ya kusema kwamba anaweza kutoa siri ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ameipata wapi ile Rolls Royce na ameipata katika mazingira gani, na yeye siri zake zote anazifahamu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo imemuibua bwana mkubwa Baba Levo na kuzungumza mazito kumwambia bwana mkubwa Mwijaku ya kwamba wewe bwana mkubwa Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye unawazungumzia watu ambao hawana faida kwako. Alikiba na ndugu yetu Harmonize ni watu ambao hawana mchango wowote kwenye maisha yako. Kwa nini umekuwa unaumizwa na hao watu? Mimi Diamondplatnumz kiukweli ndo ananifanya naishi na kula, nasomesha watoto wangu, amenipangia nyumba ya gharama zaidi, nina haki ya kumzungumzia. Sasa kitu ambacho nakuonya, usipende kumzungumzia vibaya Diamondplatnumz, kwa sababu unapomgusa Diamondplatnumz ndio umegusa maisha yangu na mimi sitaweza kukuacha salama juu iko. Ukitoa siri ya Diamondplatnumz amepata wapi Rolls Royce, na kwanza sio kweli, hauna siri yoyote ya Diamondplatnumz, unadanganya tu kwa mitandao ya kijamii. Kama ni kweli, toa hiyo siri ya Diamondplatnumz amepata wapi Rolls Royce, na mimi nitoe siri ya wewe umeipataje hiyo nyumba ambayo unaotambia huko Kigamboni unaosema kwamba umejenga shilingi bilioni 1.3. Kwa hiyo nitakudhalilisha vibaya sana na nitakuumbua, kwa sababu mimi ndo nina siri zako nyingi ambazo nazifahamu, wewe huna siri ambayo unaifahamu ya Diamondplatnumz. Kwa hiyo ukisubutu kuwadanganya watu kusema Diamondplatnumz ameipata wapi ile Rolls Royce katika mazingira gani, basi na mimi nitakulalua vibaya sana kwa kuzungumza mabaya yako yote ambayo yanaendelea Kwa upande wako na hata chanzo ambacho kimesababisha kupelekea hiyo nyumba ambayo unaotambia hivi sasa unaosema umejenga bilioni 1.3 huko Kigamboni kijijini huko, kwa sababu huko ni kijijini, hakuna hata nyumba yenye thamani kubwa sana. Unadanganya watu ya kwamba umejenga bilioni 1.3 wakati tukitathmini hata milioni 300 hiyo nyumba haifiki. Kwa hiyo kama utamlalua Diamondplatnumz, basi na mimi nitaweka wazi mabaya yako yote na hata chanzo cha kuipata hiyo nyumba, mazingira ambayo umeipatia hiyo nyumba, na watu kiukweli watakuunfollow kwenye ukurasa wako wa Instagram, na ndio itakuwa mwisho kukufuatilia wewe Mwijaku, kwa sababu nina siri zako nyingi sana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kama alivyozungumza ndugu yetu Mwijaku. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, mambo yamekuwa yamedamshi, na watu wamesema kwamba kiukweli sasa hivi mitandao ya kijamii imechangamka sana na inafanya watu kuondoa ile stress. Wamekuwa ni watu ambao wanaburudika hivi sasa kupitia hawa wasanii kila siku kutengeneza hizi trending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa hadisi Alikiba na ndugu yetu Harmonize unahisi ni sahihi? Na unadhani kwamba ni kweli Mwijaku ana siri ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, chanzo cha kuipata ile Rolls Royce? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kila tutakapopost hapa hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Ciao.